Naam, taarifa nyingine zinaarifu kwamba familia 43 katika mtaa wa Woodley hapa Nairobi zimejawa na majonzi kufuatia ubomoaji wa nyumba ili kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba za kisasa. Katika shughuli iliyoanza jana usiku, matinga yalifika na kuangusha nyumba licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya wakaazi walioishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 50. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, kaunti ya Nairobi imesema mradi huo lazima uendelee kama ilivyopangwa.
Jumatatu usiku katika mtaa wa Woodley, aliyekuwa mkurugenzi wa hafla za rais Sammy Lui anaonekana akiwarai wanaobomoa majengo haya kumpa muda wa kuhamisha mali yake. Kilio chake kinaambulia patupu, kwani dereva wa tingatinga anabomoa nyumba yake bila ya kujali. Huko nje, wakaazi zaidi wanaonekana wakibeba vitu vyao baada ya shughuli ya bomoa bomoa kuanza. Na ilipofika asubuhi, hali ilikuwa ni kama hii. Wakazi 43, baadhi yao wakiwa wapangaji kwa zaidi ya miaka 50, wakisalia kutazama tu, wakikosa hata nguvu ya kuzungumza na wanahabari, na walioweza kuzungumza wakiomba kutotambuliwa.
We were even packing in darkness, and it was a very difficult thing. For me, I was lucky my friends were around and they helped me pack things in cars and whatever. So everything is all scattered about. As you see, we're just trying to salvage whatever we can so that we can try and put our lives back together.
Hatua hii ya serikali ya kaunti ikiwatia hofu wakaazi ambao hawajui ni lini nyumba zao zitafikiwa.
Lazima tukuwe na hofu. Ukiona jirani yako akinyolewa na wembe, lazima ujitayarishe, sababu sisi kama residents wa Woodley tuna request, tunataka framework vizuri na measures ili hii kitu ifanyike kwa njia ya amani na njia mzuri.
Serikali ya kaunti imesema haitarudi nyuma katika mradi wa ujenzi wa nyumba zaidi ya 1900. Maafisa wa kaunti wakisisitiza walijadiliana na wakaazi na walioathirika walipewa fidia kama walivyoahidiwa.
Now we are really on course because we've awarded, we've had public participation repeatedly, we've spoken to the residents, and we're still open to talking to residents because you can never say you've listened enough. But the time for action comes, the project must begin. And it begins on the 1st of December, construction for 36 months.
Baada ya miaka 10 ya majadiliano, vuta ni kuvute baina ya wakazi na serikali ya kaunti ya Nairobi, hatimaye baadhi ya nyumba katika mtaa huu zimebomolewa ili kuruhusu ujenzi wa nyumba za kisasa. Baadhi ya walioathiriwa wakitaka serikali ya kaunti kuwapa fidia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Woodley, Nairobi.